Hebu jaribu kuangalia dini yako. Ikiwa dini yako mwenye hiyo dini hakushinda mauti kama Kristo, imani yako ni bure, ni bure, ni bure. Narudia tena, ni bure. Mtume Paulo atuambia ikiwa Kristo hakufufuka katika wafu, kuhubiri kwetu ni bure. Lakini atukuzwe Bwana wa majeshi ambaye amenituma kwenu. Wapendwa, nimekuja kumhubiri Kristo ambaye alifufuka katika wafu, ambaye alifufuka katika wafu. Haleluya. Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, ayu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Anaweza, anaweza, amefufuka kifoni, anaweza, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ana. Yani ningekuwa nimepotea namna gani? Wapendwa, acheni niwaambie, Mungu awabariki sana. Yaani kwa kumwamini Bwana Yesu aliyefufuka, wewe ni mbarikiwa. Kuna wenzetu ambao wametekwa na dini zingine ambazo hata Mungu wao alikufa, Mungu wao alianguka, Mungu wao hana historia ya kufufuka na kushinda mauti. Lakini atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye kwa njia yake Mungu wetu alimfufua katika wafu. Na kwa sababu hiyo Pastor Morris anamhubiri, kwa sababu hiyo wewe umemwamini na imani yako sio bure. Neno la Bwana linasema hata hivyo, kwa kufa kwake na kufufuka kwake anaitwa limbuko. Limbuko maana yake ni wa kwanza, wa kwanza. Kwa hivyo ni kusema nini ikiwa ni wa kwanza? Limbuko lao waliolala. Sasa kama kwa mtu mmoja mauti iliingia tunakufa, lakini kwa mtu mmoja tena kama alifufuka katika wafu, nasi tutahuishwa. Yaani nataka nikuambie na wewe, ngoja siku yako baada ya kulala, na wewe utafufuka kama yeye. Neno la Bwana linasema kwamba mtu akiishi kwa kuniamini ajapokufa, nitamfufua siku ya mwisho. Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza na vigelegele. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe we msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Unapoondoka kwenye ibada ya leo, ni nini ambacho utafanya? Hebu muangalie mwenzako. Wewe muangalie mamako hapa. Hey. Ndio, hebu muangalie mwenzako. Alafu mwambie Najivunia kuwa Mkristo. Najua kuna watu hawajivunii. Leo inua bega kidogo, Pasaka ya leo, sema najivunia kuwa Kristo. Badilisha mwendo. Ukiulizwa wewe ni wa dini gani? Mkristo, unaitamka kabla hajamaliza. Sisi sio watu wa mitume waliokufa. Sisi sio watu wa manabii walioshindwa na mauti. Sisi sio watu ambao tunabaki kwenye mchanga. Yaani kama Kristo alivyo.